Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 26 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 21 mstari wa 28 hadi wa 32. Ninyi mnaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akawamwambia yule wa kwanza, "Mwanangu, leo nenda ukafanye kazi katika shamba la mizabibu." Yule kijana akamwambia, "Sitaki." Lakini baadaye akabadili nia, akaenda kufanya kazi. Yule baba akamwambia mtoto wake wa pili vivyo hivyo, naye akamjibu, "Naam baba, nitaenda," lakini hakwenda kazini. Je, ni nani kati ya hawa wawili aliyetimiza matakwa ya baba yake? Wakamjibu, yule mtoto wa kwanza. Basi Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, watoza ushuru na waasherati wataingia katika ufalme wa Mungu kabla yenu. Maana Yohani alikuja kwenu akawaonyesha njia adili ya kuishi, nanyi hamkumwamini. Lakini watoza ushuru na waasherati walimwamini. Hata baada ya kuona hayo yote, ninyi hamkutubu na hamkusadiki. Ndio katika Kristo, Injili ya Dominika hii ni rahisi sana. Ni rahisi sana kwa sababu mfano huu aliotoa Yesu Kristo ni mfano ambao ni halisi na unaishika, au tuseme tunaweza kuishi katika maisha yetu. Yesu anatolea mfano hao watoto wawili wa baba mmoja. Mmoja anamwambia baba yake, mimi siendi kazini, siendi kufanya kazi. Anakataa kutumwa na baba yake kwenda kufanya kazi. Lakini baadaye anafikiri na kuamua kwamba ngoja niende. Anaenda. Na mwingine anasema ndio baba, nitaenda kufanya kazi, lakini haendi. Anasema tu kumridhisha baba. Yesu anatoa mfano akitaka kutuambia sisi wa Kristo ambao ni wabatizwa, ni wale ambao tumesema ndio kama mtoto wa pili, ni wale ambao tumesema sawa baba, tutaenda kufanya kazi, sawa baba, tunakubali wito uliotupa wa kuishi, lakini sio kuishi tu, kuishi kama Wakristo, kama wafuasi wa Yesu Kristo, kuishi kama wana wako, kwa sababu tumekombolewa kwa damu, kwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapobatizwa tunaitikia ndio. Tunapobatizwa tunasema mimi hapa nitume Bwana. Tunatumwa, lakini sasa Mwenyezi Mungu anapotutuma kama wabatizwa ni kuishi matakwa yake na kufanya watu wake waweze kumtambua, waweze kumpenda, waweze kumtumikia na mwisho warudi kwake. Swali ni je, sisi ambao ni wabatizwa, sisi ambao ni wafuasi wa Yesu Kristo, sisi ambao kila Jumapili tupo kanisani, au tuseme hata kila siku ya wiki tupo kanisani, sisi ambao kila jumuiya hatukosi, tupo jumuiani kusali na kadhalika, je, tunaishi ile ndiyo yetu kama inavyotupasa kwa kipimo cha amri ya mapendo kwa jirani, au tunaishi tofauti? Kwa sababu inawezekana katika kuonekana kwa watu, katika muonekano wetu kwa watu, tukaonekana wacha Mungu, tukaonekana watu waliosema ndiyo tunaishi ubatizo wetu, kumbe sivyo ndani mwetu. Ndani mwetu kuna chuki, ndani mwetu kuna visasi, ndani mwetu kuna masengenyo, ndani mwetu kuna matukano, kuna hasira, kuna kuoneana wivu, kuna kutakiana mabaya na kadhalika. Kwa hiyo tunakuwa ni watu ambao tumesema ndiyo, lakini hiyo ndio yetu hatuishi. Ni watu ambao tumesema mimi hapa Bwana, lakini hatujaenda kule tulipotumwa. Kwa hiyo tuwe makini sisi ambao ni wabatizwa, sisi ambao ni wafuasi wa Yesu Kristo, ambao tumepokea masakramenti. Hadi sasa hivi labda ni watu wazima, tushapokea sakramenti zote za kukua au kuwa mtu ambaye mtu mzima katika imani. Je, unaishije ndiyo yako ulioisema wakati wa kubatizwa au waliosema wazazi wako kwa niaba? Na wewe baada ya kuwa mkubwa kupitia masakramenti mengine umeendelea kusema ndiyo, hata kupitia ndoa na labda na sisi kupitia daraja. Je, tunaishi kiaminifu hiyo ndio yetu kwa kipimo cha amri ya mapendo kwa jirani?
Je, tunahukumu majirani? Je, tunanyoshea kidole wa majirani kusema wewe ni mbaya, wewe si ni hivi na nini, kuwaita kila aina ya maneno? Je, tunawasengenya wenzetu? Je, tuko tayari kuwasaidia wahitaji tunapoombwa? Na mkuta kuna vipaji ambavyo Mungu atujalia tunaweza kutoa sisi kusaidia wana wa Mungu. Je, tunatoa au tunakuwa wachoyo kwa mapaji ambayo tumejaliwa na Mungu, kwa mapaji ambayo Kristo mwenyewe anayaweka kwetu kupitia Roho wake Mtakatifu? Ni swala la kujiuliza. Hii ndiyo yetu ya kwenye ubatizo, ya masakramenti mengine yote, tunaiishi, tunaitii, tunaifuata? Kama hatufuati, tutakuwa sawa na ule mtoto wa pili ambaye alisema ndiyo, lakini ya maneno matupu, kwenye matendo haikuwepo. Kuna wale ambao wanasema hapana, kwa maana kwamba hawabatizwi au hata kama alibatizwa haishi Ukristo wake. Kwa hiyo haendi kanisani, haendi jumuiani, hafanyi matendo ya huruma na kadhalika. Huyu ni kama aliyesema hapana kwa wito wa Yesu Kristo kupitia ubatizo na kupitia masakramenti. Amesema hapana kwenye mradi wa Mungu. Swali ni kwamba hii hapana yake inadumu milele? Hapana, kwa sababu Mungu anampa kila mmoja wetu uwezo wa kuongoka, uwezo wa kubadilika, uwezo wa kuanza upya. Na huyu ambaye alisema hapana mwanzoni anaweza katikati ya njia akabadili mwenendo au akabadili yale aliyosema mwanzo, akabadili mawazo, akabadili fikira zake, akasema acha nifanye kama anavyotaka Bwana, acha niende shambani nikafanye kazi. Kwa maana ya kwamba anaweka katika matendo amri ya mapendo, anampenda jirani, anamheshimu jirani, hamsengenyi jirani, hana choyo, hana chuki, hana visasi, anajaribu kuishi kama anavyopaswa kuishi Mkristo mwema, Mkristo ambaye anaishi kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu, lakini zaidi kifuata mfano ambao Yesu Kristo aliuacha, ule wa kujitoa kimaisha kwa ajili ya wengine. Ndio maana Yesu anasema tusipokuwa makini, sisi ambao tumesema ndiyo kupitia ubatizo na masakramenti mengine, tunaweza tukawa nyuma katika ufalme wa mbingu, tukatanguliwa na wale ambao walisema hapana, maanake waasherati, wa dhambi, wanafanya hiki, pengine waende jumuiani, waende wapi, wanaonekana waovu, walevi, labda wavuta bangi, wa nini, wanaweza wakatutangulia kwenye ufalme wa mbingu kwa sababu tu ya uwezo wao wa kuongoka hata dakika ya mwisho au sekunde ya mwisho ya maisha yao. Sisi ambao tuko daima kanisani, sisi ambao tuko daima katika shamba la Bwana, je, tunafanya kazi tuliyotumwa kufanya? Ni waaminifu kwa kile tulichoitwa kufanya? Ni swali nawaachia kwa wiki hii, kwa Dominika hii. Basi kila mmoja ajiulize, je, mimi na yule mdhambi ambaye namjua, yule ambaye namnyosha kidole, yule ambaye labda namhukumu na kadhalika, mbele ya Mungu tukoje? Nani anayetenda zaidi matendo ya Mwenyezi Mungu? Nani anayetenda zaidi kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu? Nani ambaye anatii zaidi sauti ya Mungu? Pengine mdhambi ni mnyenyekevu, anatii zaidi ya Mungu, sauti ya Mungu zaidi kuliko sisi ambao tunajiona kwamba ni watu wa kanisa, ni watu ambao tunaishi imani na kadhalika. Wakati mwingine wanasema jitafiti ndani kama imani yako unaishi kweli kweli, au unatuvalia tu nani hapa sura ya Kristo au sura ya kiimani, kumbe ndani kumejaa uozo, ndani kumejaa maovu, ndani kumejaa unafiki na mambo kama hayo. Kila mmoja ajiulize, nipo katika kundi lipi? Wanaosema ndio na wanafanya, au wanaosema hapana, wanaosema ndio alafu hawafanyi, au ambao wanasema hapana alafu baadaye njiani wanabadili mawazo, wanaamua kufanya kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki sana, nawatakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.